Kupewa nafasi kwa mara ya pili ni jambo moja, lakini namna unavyoipokea hiyo nafasi, kuitumia, lakini pia mabadiliko ni jambo lingine la tofauti kabisa. Tunafahamu habari njema na ya furaha kwa Konde Music Worldwide ni kushuhudia kuona familia ya Harmonize inaanza kurejea taratibu, na hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana. Nimekuwekea moja kati ya habari hapo namna ambavyo Harmonize kawarejesha DJ7 pamoja na Jabulant ambaye alikuwa ni mtu wa video pamoja na picha kupitia gang ya Konde Music Worldwide. Sasa Jabulant na yeye katika kuonyesha kwamba anajali, anaheshimu na anathamini mchango wa Harmonize, ameonyesha namna ya kushukuru na kukubaliana na kile ambacho Harmonize amekizungumza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amerepost ule ujumbe ambao Harmonize ameuandika kwamba hawezi akashuhudia kaka zake wakipotea, hawezi kushuhudia ndugu zake wakiangamia, na yeye ameshare kwenye upande wake wa Insta story ikiwa ni sehemu na ishara ya kuonyesha dhahiri kabisa kwamba anaelewa, anakubali na anashukuru kile ambacho Harmonize amekifanya. Kama ulikuwa ufahamu, Jabulant ni muda kidogo hawajafanya kazi na Harmonize na timu ya Konde Gang kwa ujumla, na ilifika hatua hata katika mitandao ya kijamii hawa watu walikuwa hawafuatani kabisa, yani kila mmoja alimunfollow mwenzie. Lakini ukipita saizi utakuja kugundua na kuona kwamba Harmonize amemfollow tena Jabulant, Jabulant mwenyewe amemfollow Harmonize. Though ukipita kwenye biography ya Jabulant, ngoja nikuonyeshe kitu hapa cha tofauti kidogo, bado hajazungumza kwamba amesharudi kama official videographer wa Harmonize. Ukirudi kwenye biography ya Jabulant, inasomeka kabisa jina lake halali, Musa Mohamed Bakari, ni photograph, lakini pia videography ni kitu ambacho ana deal nacho, na akasema yeye ni director of photography, lakini ni editor, ni colorist, ni sound engineer na producer, lakini pia ni founder na owner wa JB Media House. So hajaonyesha kama bado yuko chini ya Harmonize au la, lakini amekuwa fold na Harmonize. Ni ishara njema, lakini pia ameonyesha dhahiri kwamba na yeye anatambua na anathamini kile ambacho Harmonize amekiweka na ameweka kwake. Kwa DJ7 tulishamaliza, hana shida, alishazungumza na yeye aliweka wazi kabisa anatambua na kuthamini mchango wa Harmonize katika karia yake. Uona maoni gani? Niachie kwenye ulimwengu wa comment mpaka muda na wakati tutakapokutana tena. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayokujia. Instagram pamoja na Facebook page yetu jina ni hilo hilo, Hatua TV. Shangwe Konde Gang, lakini pia furaha kwa watu ambao wanapenda maendeleo ya vijana. Hapa tunachokizungumzia ni vijana kuvutana wenyewe. Mimi sina la ziada, niachie kwenye ulimwengu wa comment maoni yako. Hatua TV with you everywhere.